Lisa. Na kero ya muda mrefu ya mafuriko iliyokuwa ikiwakabili wakazi wa Msasani Bonde la Mpunga hususan nyakati za mvua huenda ikapata suluhu la kudumu baada ya manispaa ya Kinondoni kuendelea na ujenzi wa mitaro ya maji machafu katika eneo hilo pamoja na maeneo jirani ya barabara ya Mwai Kibaki. Tupate taarifa kamili kutoka kwa Adrian Hillary.
Kwa muda mrefu watumiaji wa barabara ya Mwai Kibaki na wakazi wa eneo la Msasani Bonde la Mpunga wamekuwa wakitaabika hasa nyakati za mvua pindi makazi yao yanapokumbwa na mafuriko, huku watumiaji wa vyombo vya moto na watembea kwa miguu wakitaabika nyakati hizo. Azam TV imeshuhudia ujenzi wa eneo korofi lililoko pembezoni mwa hospitali ya TMJ Mikocheni A jijini Dar es Salaam, na tulipotaka kufahamu maendeleo ya ujenzi huo toka kwa kandarasi hao, msimamizi wa ujenzi huo Mhandisi Godlisten Kileo anaeleza.
Solar Field pia huu mradi, kabla tujaanza mradi huu, eneo hili lilikuwa linajaa sana maji, na hata mvua zikinyesha kunakuwa maji yanajaa na hata magari yanakuwa yanapita kwenye madimbwi ya maji. Wakazi walikuwa wanashindwa hata kukaa majumbani kwao, wanahama wakati wa maji. Lakini mtaro huu sasa hivi umekamilika na maji yanakwenda moja kwa moja mpaka baharini. Kwa hiyo kero ya maji itapungua na tunaweza kusema kwamba ita solve tatizo kwa asilimia kubwa sana. Kabla kuna mwekezaji alikuwa amejenga nyumba kwa nyuma kule, kwa hiyo huu mtaro uliokuwepo zamani ukawa umekuwa blocked. Kwa hiyo maji yalikuwa hayaendi, ndio sababu alikuwa anatapakaa eneo hili lote. Lakini sasa hivi kwa sababu tumejenga mtaro mpya ambao maji yanakwenda moja kwa moja mpaka baharini, na hakutakuwa tena na tatizo la maji kwa eneo hili.
Kwa upande wao wakazi wa maeneo hayo walikuwa na maoni tofauti, japokuwa wengi wao wameipongeza halmashauri ya manispaa Kinondoni kwa uamuzi wa kuboresha miundombinu ya barabara pamoja na maeneo ya makazi ya watu wa eneo hilo.
Kweli ni kwamba ujenzi huu umetusaidia kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba tunaipongeza sana manispaa ya Kinondoni jinsi walivyotuwekea hii mitaro mikubwa sana, kiasi kwamba hata ukizunguka huko nyuma kuna mitaro mikubwa sana ambayo inapeleka maji kwa wingi tofauti na mwanzo.
Ninachokizungumzia ni kwamba kweli mfereji tumetengenezewa, lakini inakuja ni sawasawa na mkaanga samaki. Kama mafuta hayajapata moto, je, samaki atawiva? Si mpaka maji mafuta yapate moto ndio mkaange samaki ujue yes na moto na mambo mazuri. Lakini mvua ile original haijanyesha hapa. Sasa kama mvua haijanyesha, hatuwezi kuhakikisha vizuri kwamba mfereji umekuwa original. Sasa maji madogodogo yanakwenda. Kiwingu cha juzi kwa kweli hayakusambaa, lakini bado ile mvua yenyewe kamili haijafika. Itakapofika ndio tutakuwa tunajua kwamba tumepata kipimo halisi kwamba tayari watu wa bonde la Mpunga tumeondokana na hii adha.
Naye afisa mtendaji wa kata ya Msasani A Bonde la Mpunga Singo Mdegela ametoa wito kwa wakazi wa kata yake, hasa katika maeneo ambayo mitaro na mifereji hiyo imepita, kuitunza na kutotupa taka, na kubainisha kuwa wana mpango mkakati ndani ya kata hiyo wa kujiwekea utaratibu wa kufanya usafi kila Jumamosi na kuunda kamati za mitaro na mifereji ya mitaa.
Kila Jumamosi tunafanya usafi, tunaamua leo tuko bichi, leo tupo kwenye mitaa, na sasa hivi tutaanzisha kamati za mifereji ya sababu sasa hivi mifereji pia, hata hii barabara ya Mandezi Road ambayo inatengenezwa sasa hivi kuna mitaro pia itawekwa. Sawa. Nayo pia maji ambayo yalikuwa yanatoka huko yanakwenda huko, sasa yanatengenezewa nani njia yake ambayo itaungana na mfereji mkubwa, maji yatakuwa yanaenda baharini. Ya, kwa hiyo lazima tuunde kamati za mifereji ambazo zitakuwa zinashughulikia kila mara kila leo usafi wa hii mifereji na inaangalia kwa ukaribu sana.
Niko eneo la Msasani Bonde la Mpunga ambapo kwa muda wa miaka kadhaa sasa wakazi wa maeneo haya wamekuwa wakipata adha ya mafuriko. Lakini hivi sasa halmashauri ya manispaa Kinondoni inakarabati maeneo haya na miundombinu, hasa mifereji ya maji taka yanayopeleka maji baharini. Adrian Hillary Step, Azam TV, Dar es Salaam.